Hello guys, it's Oman Dangulo TV, tuko ndani ya Hawa's Show. Niko hapa hivi na Chisaka Comedy as you can see. Pia hapa hivi kuna mrembo fulani, ni mrembo by that, nyinyi mwenyewe mnaona. So guys, tuko kufuatilia historia ya watu tuone atapataje mtoto wake. Mara tena Malik ndio huyo. Sasa unaona tumejihami. Leo nimeamua kujihami guys, unaona? Pia I have niko tuseme Gwanda, si ndio?
The tool. Eh bana. Ya church.
Niko ndani ya Gwanda. So guys, kuna huu mrembo hapa ametupigia simu.
Mm.
Ayo, mi namjua, Chisaka namjua, nyinyi ndio hamjui. So yeye ndo atatueleza yeye ni nani, anaitwa nani. So kwanza tukianza na majina, tuanzie on the, hii ni right ama ni left?
On the left.
Right. So
Yes my people. Manze leo wacha tusikie chenye mrembo wetu hapa ametuitia. So sijui nini ametuitia sana sana sana. So guys, keep tuned and don't forget to subscribe and like. Yeah.
alafu pia kumbuka kuna watu waja kujua sana, kuna watu wale manu viewers wenye wanaingia sahii kwa set.
Mm.
Unaweza waambia majina zako. Unajua hujawaambia jina yako.
So guys, kama kawaida ni Chisaka Comedy hapa. And guys, mkifuatilia show zetu manze ni maombi tu sahi. Sahi cha muhimu sana ni maombi.
Kweli.
And this one sahi ni maombi na kutembea na hii Bible.
Bana.
Cause sahi Bible ni kila kitu.
Kweli.
Cause hii mapepo imekuwa too much. Sahi hata sijui zinatoa wapi nguvu. Unaona? Mapepo iko kila mahali.
Saizi ni kujihami bana, kujihami.
Mapepo yani kila mahali, kila mahali ni mapepo. Alafu kitu ingine, unajua sahi huwezi trust mtu.
Kabisa.
Sahi mapepo inaweza jifanya mtu ikuje ione mnajaribu kuplan nini. Unaona? So sahi inafaa tukue careful. And pia nyinyi guys pia mko hapo nje and si unataka tu mtuombe. Ni hivyo tu.
So guys, mmemsikia vile anasema huyu ni Chisaka Comedy mwenyewe.
Mm. Maombi muhimu.
So on my left hand niko na mrembo, sasa hata tuambie ni nani, tutumie tu jina yako. Kuna wale wase wanataka sana kujua, si tunakujua but kuna wale wase wanataka sana kujua, tuambie jina yako nini, we ni nani?
Sawa, mi naitwa Wambo na mi ni beshte ya Hawa. So Hawa
Okay, we kama beshte ya Hawa, naona umetupigia simu, ndio tulikuwa najua wewe ndio ulikuwa na host Hawa, si ndio?
eh,
So naona umetupigia simu, tunashangaa kwani ni nini mbaya, ni kunaendelea aje? Hawa amekukosea ama Hawa amekuibia ama Hawa amekunyang'anya bwana ama Hawa amefanya nini?
Hawa ni beshte yangu. Tumekuwa mabeshte for long and so kuna siku aliniambia amefukuzwa na bwanake, bado akaniambia ati kuna hizi mapepo zinamfuata akatoroka kwake, so mi nikampost, but mi sikuwa naamini ni mapepo. Sasa venye alikuja kwangu, sasa kuna day fulani hapo nilikuwa natoka kwa bafu kuingia kwa nyumba, mi napata watu wamevaa black. Kuita maneiba wanakuja wananiambia hawaoni mtu au watu wame nini, wame disappear.
Oh, so unasema tangu Hawa kuje kwako umekuwa ukiona vitu yani vitu abnormal, vitu zenye hujaiona.
So kutoka mm, abnormal kutoka akuje, but sikuwa naamini for mara ya kwanza sikuwa naamini ati ni mapepo akiniambia, but saa naona nikaa ziko
Yeah, awali kueleza kuna mapepo, kuna wachawi wanamuandama.
lakini sikuamini the first.
Saka.
Hizo ni mapepo. Juu hizo mapepo nayo. Sasa zimetoka huku kwa mali, zimetoka kwa hiyo nyumba, tena zimekuja kwa nyumba ingine huku.
Chisaka, ujue hizi vitu zinaandama Hawa, hazitaki Hawa akae na amani. Unaona zilikuwa na, yani hawa watu wakifanya Hawa atoke kwa bwana yake, walikuwa wanataka hangaike. So unaona? Sasa
Sasa kama washachukua bwanake, washachukua mtoto, nini ingine wanataka kwa msichana? Nini ingine?
so wewe vile uliwaona walikuongelesha?
Hapana, mi
Wako
Habari.
niliwaona tu wamesimama kwa nyumba, mi nikatoka kutoka kuita majirani, majirani wakakuja kuingia kwa nyumba hawapati watu.
wapo mzee.
Sasa mi nikashtuka hivyo.
Na wewe unapokuwa na hao majirani kuonesha, wewe unawaona ama
Mi nawaona lakini majirani eh,
lakini majirani hawaoni.
Kwa watu kuna mbaba, mama ama ni watu wanaume ama ni wanawake tu?
Ni wanawake.
Wanawake.
Eh,
Ushaiwaona mahali popote?
ah ah, niliwaanza kuwaona siku ya awali kuja.
Sasa ni ile mambo yenu.
Huyo ni Mama Malik, Sumeia, I think Sumeia na
Na Hawa alienda si unasema ulikuwa unakaa na Hawa, kuliendaje siku hizi ya ukwangi na Hawa?
Eh, sijui kwenye alienda kutoka jana. Sijamuona.
Hujamuona.
Ah ah.
Na
Nampigia simu hashiki.
Chisaka, umekuwa na Hawa recently?
sijakuwa na hawa bado.
Tangu mwende huko nini forest nini hamjakuwa na Hawa tena.
Sijapatana naye.
Na umejaribu kumpigia?
Nilimpigia asubuhi nikapata ni mteja. So maybe sahii tukijaribu kumpigia tuone kama amefungua simu akuje, at least tuone venye tunaweza saidiana.
So wewe sasa unasema kwa nyumba umewacha hawa watu si wako hapo.
Eh,
Wewe ukienda unawaona.
eh, saa nimewaona. Eh, nikienda nawaona hata saa hii.
Chisaka, mimi niko tayari kumiana na watu kama hao.
Tutapigana, tutawafukuza.
Unaona? Usijali, usitoroke nyumba yako juu ya mambo ingine ya kutishatisha. Unaona? Pia wewe pale huko, sio ni nyumba yako.
Mm.
Unajaribu kuchukua Bible ama wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe ni Mkristo, unajaribu kuchukua Bible na kemea kemea tu hawa watu wanaogopa maombi.
Eh,
Sawa, wanaogopa maombi. Hao ni rahisi sana kuwakemea na watatoka kwa nyumba yako. So guys, manze Chisaka itabidi umepigia Hawa. Inabidi tumepigia Hawa tujue ako aje.
Pigia
Mpigie. Pigie na yeye simu yangu.
sote.
Hey guys, manze kama bado napigia Hawa, jaribu tu kutuombea manze. Jaribu kuombea Hawa pia jirani yake hapa ni umesema jina ni?
mambo.
Jirani yake hapo Ambo manze, jaribuni kumwombea, mweke kwa maombi. Pia unaona sasa wameanza kumwandama pia yeye. Sasa kumaanisha hatuwezi hata tuseme wakitoka kwa hiyo nyumba hatuwezi waacha hivyo. Lazima kwanza waombe, lazima waombewe. So guys manze, kama huja subscribe by the way, kama huja subscribe kwa Hawa's Show, please subscribe. Usikose kusubscribe. Subscribe ni kitu ya maana. Subscribe, like and comment. Kabla tunapigia Hawa. Haiko on.
Jaribu kuangalia kwani ulimsave aje na wewe
Andike tu Hawa.
ama unaanga namba yake?
Ndio hiyo.
Acha tumpigie nione kama si mwana ama si mtu wewe. Piga na simu.
Sasa ulitoroka nyumba ukaacha nyumba.
Eh,
Sasa
juu hao watu hapana.
Nasema huwezi kaa ndani ya nyumba.
eh?
Iko na watu weusi, watu wamevaa black.
Unajua kusema watu weusi hadi mimi ni mweusi. Sasa unaweza nitoroka juu mimi ni mweusi.
Wamevaa yani eh.
Oh, amevaa black. Oh. Ashiki.
So wacha tumtafute, but najua atashika. Tumtafute tu off camera man.
Mpigie tu anaweza shika.
Uko na imani.
Mpigie anaweza shika, anaweza shika.
What if alikuwa ametoroka manze simu? Fanya.
Si ndio imeshikwa bana. Kwani huoni?
Hello? Hauna credit bwana.
Credo. Guys manzee
Hauna credit. Nunua credit umpigie.
tumesota. Nikusota. So acha tumtafute offline. Juu tutaweka hapa sana na nini. Acha tumtafute off camera. So guys, we are back. Hawa tumempigia simu. Uzuri amekam. So Hawa, mambo.
Poa.
Unajua msichana?
Eh, ni beshte yangu.
Best yako. Okay, so Chisaka, umesikia ke best Hawa amesema hawajaonekana kwa nyumba for so long.
Mm. So hawa best yako ametuambia hapa ati ulitoroka kwa nyumba. So si hatujui ulitorokaje kwa nyumba, alafu mjue amekuwa akituona sana sana na wewe.
Mm.
So hadi sijui kama wewe ndo ulimpea namba yetu, si ametupigia tu simu tukuja hapa akatuambia sijui kuna watu kwa nyumba, then wewe umetoroka.
Eh. Mhm.
So that's why tumekupigia simu tukuje before tuende huko, at least wewe unaweza tuelezea mbona ulitoroka kwa nyumba, place yenye tulikupeleka. Mm?
Okay, mimi unajua mimi beshte yangu nilimuelezea kila kitu venye nilikuja kwake.
Mm. Mm.
So yeye aliniambia yeye haamini story ya mapepo, sijui kuna nini.
Akaniambia yeye believe hizo vitu. Mimi nikamwambia hizi vitu ziko. Mimi huko kwangu imenihangaisha hadi ndio nikaamua kutorokea huku kwako.
Mm.
Yeye akaniambia mimi sikuamini.
Mm.
So venye jana mimi nilikuwa nimejiekelea tu hapo kwa kiti, nilistukia nani Malik amenikujia.
Mm. Malik. Ashaanza kazi.
Amenitokea. Aliapia akanivuruta hivi mguu. Namuuliza unanitakia nini Malik? Nikaona ni kama hata ashakuwa mmoja wao juu macho ilikuwa red red hivi. Hata anisikizi nikimuongelesha. Akaanza kuniambia lazima tuende na wewe. Mimi naye nikang'ang'ana nikang'ang'ana nikakataa. Nikasema mimi siwezi kaa hapo kwa hiyo nyumba. Juu hata mimi huko kwa hiyo nyumba wananifuata.
So unajaribu kutuambia Malik ashageuzwa, ashakuwa mmoja wao.
Ashakuwa mmoja wao. Juu kama mimi ni bibi yake anisikii.
So pia wewe ni kama wanakutaka pia ukuwe mmoja wao.
Hakuwa ananisikia, ananivuruta. Ni kama alitumwa akaambiwa we kuja na huyu, mvurute mulete mpaka huku kwetu. So mimi niliamua tu kutoroka. Hata mimi mahali unaniona macho yangu sijalala. Mimi nilienda nikalala huko kwa vibanda huko.
Hapa kuna kazi sasa.
Juu sasa nitaenda kulala wapi? Hata sijalala, unaona macho yangu nakaa tu usingizi.
Dangulo.
Mimi niliamua tu kutoroka.
Hapa kuna kazi.
Juu sasa kama beshte yangu aniamini, mimi namwambia kuna mapepo huku, aniamini.
But sasa unajua sahii sasa ameamini juu anasema hawa watu wako huko, wamekaa huko.
Oh, amejionea.
Ni kama wanakuongoja. Juu venye unatueleza si umesema wako tu.
Mali ya wakienda zinakuja tu.
Unaona? Hadi bishi yako sasa imebidi aamini.
So iko huko kwa nyumba.
Iko huko kwa nyumba. Sasa itabidi sasa twende huko. Sasa unaona hata leo si unaona niko different. Nimeamua sasa kuvaa kijeshi, tuende huko tuminyane na hawa watu sasa tujue kati ya white, ndio tujue kati ya white na black.
Hawa tutawezana na wao kweli?
Eh? Who is the best? Sawa?
Tutawezana na wao kweli hawa watu?
We twende, tutawezana.
Hawa watu ni kama wako na nguvu. Ni sawa basi.
Tutawezana. So guys manze, saka kuwa ready. Usijishike hivyo. Be ready guys manze. Wacha tuende tuminyane na hawa watu.
Hizi mapepo, hizi mapepo.
Juu unajua wanasemanga vita ya Mungu shetani hawezani nayo, si ndio? Si inasemekana hivyo. So si tuende basi.
Sawa.
So guys manze,
So madam ndiye anajua njia, unajua?
Sawa.
Na
Kujeni.
hawa usiogope, wewe ndio
hawa si wanakuwa mbele.
Unajua mimi naogopa hakika.
unafaa kuwa
Mimi siogopi. Sala zangu zote naelekeza kwako Mungu Baba. Sala zangu zote.
wako.
Wako. Ndio wale Dangulo ndio wale.
Mimi nawaona, sijui kama mtawaona. Sijui kama mtawaona.
Sala zangu zote naelekeza kwako Mungu wangu.
Sisi tunaona hizi ni mapepo. Ni nini?
Unakuja kufanya?
Shindwe, tumekuja kuwakemea.
Unakuja kufanya?
Tumekuja kuwakemea.
Naelekeza kwako Mungu Baba.
Hai. Hawa. Umeniletea hawa?
Uniokoe Bwana.
Hawa usiwachekeshe hawa watu.
Umeniletea hawa.
Sala
Malik,
Hawa.
zangu zote
Malik.
Umekuja.
naelekeza kwako. Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe.
Nyinyi ni mapepo.
Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu.
Hawa hizi ni mapepo, zikemee, zikemee.
Umeniletea hawa.
Katika jina la Yesu.
Hawa.
Hamtaweza katika jina la Yesu.
Umeniletea hawa. Hawa. Mtoto wangu hawa.
Sala zangu zote
Umekuwa mmoja wetu hawa.
Malik.
naelekeza kwako Mungu
Malik. Malik.
Ali,
Baba.
Ai.
wewe ni nani?
Hebu sikia Malik.
Sala
Malik.
Ruben, Ruben.
zangu naelekeza
Wewe ni bwana wangu. Wewe ni bwana
Shindwe.
kwako Mungu Baba.
wangu.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe.
We call you,
Oh Mungu Baba, nakuja mbele zako.
fire. Katika jina la Yesu kushindwa.
Hivi vitu zinachanganya mtu hata akiomba.
Ali.
Katika jina la Yesu pate kushindwa. Shindwa.
Mimi confused.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Wewe unanichanganya.
Shindwe katika jina la Yesu.
Holy Ghost.
Hizi vitu ndo mnajaribu hapa kutushinda nazo.
Kuja kufanya nini hapa kwani?
Shindwe.
Utatuweza?
Nani ataweza?
Utaniweza?
Ai, wapi joa?
Malik.
Katika
Malik.
jina la Yesu shindwe.
Sasa anachanganyikiwa bana.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Malik.
Katika jina la Yesu.
Malik. Malik.
Jina la Yesu.
Shindwe katika, shindwe,
Malik.
Katika jina la Yesu.
shindwe, shindwe.
Shindwe katika jina la Yesu.
Hizi ni mapepo, hizi ni mapepo.
Hamtamchukua, hamtamchukua katika jina la Yesu.
Hamtamchukua. Mtatoka kwa hii nyumba huyo msichana.
Nani?
Katika jina la Yesu.
Ni mnatafuta nini hapa?
Nani?
Ni nini mnatafuta hapa?
Hao ndo tunataka.
Hawa.
Ona
Hao ndo nakutaka.
Tunataka hawa.
mnafanya nini hapa ndani?
Hao lazima
Hawa.
Hawafanye nini?
Tunataka hawa.
Siwezi kuwa mmoja wao.
Lazima ukuwe
Hawa.
Siamini uchawi.
tupiganie. Mungu tupiganie.
Shindwe, achana hawa. Nini?
Uchawi
Hawafanye nini? Hawafanye nini? Toa hizi vitu hapa mbele. Shindwe. Nini?
Mmoja wetu.
Mmoja wenyu afanye nini?
Katika jina la Yesu. Oh, Mungu.
Si nyungu ndio ilikuwa huko Chisaka.
Ndio hii.
Chisaka.
Mtoto wangu.
Shindwe.
Katika jina la Yesu.
Hawa hapa tafanya aje? Tafanya aje?
Mungu tusaidie.
Hauna hata Bible jirani.
Mungu tuokoe. Baba shuka.
Sikuji.
Baba shuka.
Sikuji.
Uko na Bible?
Baba tunakuhitaji Tunakuhitaji siku ya leo.
Hebu endea Bible.
Baba shuka.
Shindwe, hakuna mali hawana kuja, hakuna mali hawana kuja. Hao usiende. Unaenda wapi?
Katika jina la Yesu.
Unaenda wapi?
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwe.
Nini? Shindwe. Shindwe.
Holy Ghost fire.
Nakurudishia. Nawarudishia, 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 nawarudishia. Nawarudishia, nawarudishia.
Mungu shuka.
Shindwe.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nini? Nini?
Katika jina la Yesu.
Nini?
Malik.
Shindwe.
Malik.
Malik, Malik, rudi kwa akili yako. Malik.
Shindwe.
Malik, rudi kwa akili zako. Malik, Malik, rudi kwa akili zako. Malik, rudi kwa akili zako.
Kuja kwetu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Shindwe.
Hizo ni kelele.
Shindwe.
Shindwe.
Shindwe. Katika jina la Yesu. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Shindwe. Hii ni nyungu ya nini kweli yake ya Mungu?
Chomwe.
Shindwe.
Choma. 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 Katika jina la Yesu.
Shindwe.
Mungu tusaidie leo.
Oh, Mungu tusaidie Mungu Baba. Hizi ni mapepo zenye ambazo Mungu Baba hatujui pale zilitoka.
Katika jina la Yesu.
Wanachanganya mtu.
Jesus, Jesus. Mungu tuokoe leo.
Shindwe.
Wanachanganya mtu.
Mungu tuokoe katika jina la Yesu. Mungu tuokoe katika jina la Yesu.
Hawa hawatafanya aje? Tutafanya aje hapa?
Mimi nimeanza kukosa nguvu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu. Oh Mungu Baba, hizi